Mambo vipi? Karibu katika YouTube channel yangu. Asante kwa kusubscribe, asante kwa kulike, asante kwa kunifollow. Jamani, karibu sana. Tuko kwenye series za kutusababisha sisi tupate fursa. Karibu sana, na leo tunazungumzia mambo matatu ambayo wanaweza kutupa urahisi tukiwa kwenye mitandao. Wewe uko kwenye mitandao muda mrefu, hizi dating site, Afro labda, International Cupid labda, dating.com labda, hizi mitandao yote huko, hata hizi social media unaweza ukapata pia fursa, Instagram, TikTok, lakini umepata ugumu, unalalamika, oh, nimemaana natoa video kulingana na DM za watu siku nyingi sana, mimi sipati waongo. Sasa angalizo ya mambo haya matatu ukiwa dating site au kama umeshajirejista kwenye hizi dating site. Jambo la kwanza, je, profile yako umeiwekaje? Picha kwenye profile yako ikoje? Maneno ya pale kwenye bio umeandikaje? Kuna lile neno la kwanza kabisa tangulizo, wanakuambia andika hilo, ni kama note. Yeah, what are you looking for? Labda wengine wanaandika serious relationship, wengine wanaita friendship, na kuna maneno unaandika labda kama wewe ni Mwafrika au unapenda nini. Sasa staili za kuandika hobby zako, kwa sababu wewe unatafuta international, unatafuta kitu international, na hobby zako zikoje? Mtu akifika pale akiangalia aoni hobby, unaandika tu I like music, I love music, mtu anapita. Inabidi uwe mjanja. I love reading, researching, unaona unaandika swimming. Kama una picha ulienda hata bichi, unaweka hiyo picha ya bichi, unaona. Kwanza tuongelee picha. Picha mtu anapenda picha iwe full. Kuna picha sio unaweka tu sura, iwe full labda, na ikiwa full labda uko zako bichi, hata kama umevaa kibukta nini beach cloth, mtu anataka aone miguu, mtu anataka aone nini. Decent picture lakini ni nzuri, ambayo itamfanya mtu akujue, yani hivyo kabla hajawasiliana na wewe na akutake serious. Picha nyingine labda uko unapika ama uko nyumbani umechill. Picha nyingine labda unasoma vitabu. Yani hizi picha nzuri zenye nguo nzuri, vigauni, so picha mbaya za kuonyesha sijui nini zako nini, no, decent picha lakini nzuri. Kwa hiyo usmart wa picha, tena picha ile ambayo unaweka kabisa mtu unaona una smile, picha una smile vizuri hivyo, yani picha zako zina matter. Unavyoandika kwenye bio kwamba unapenda nini ina matter. Mwingine anaandika tu I love music, ina matter. Kwa hiyo sasa mtu akiangalia profile yako akuelewi, wewe unadhani atakumatch. Kwenye dating site jua kwamba kuna watu mbalimbali, kuna watu wengine kazi mbalimbali, wengine wa bodaboda, wa taxi driver, wengine ni makontrakta barabara, wanatengeneza barabara, wengine yani career tofauti. Sasa wewe unahitaji mtu mwenye status, ukipata fursa usaidike. Unatafuta mapenzi, lakini pia unatafuta fursa, maisha yako yabadilike. Kwa hiyo unavyojiweka vile na profile yako unavyoitengeneza kwenye ile site itakuashiria wewe utakutana na nani. Aidha utakutana na mtu tu wa kawaida ambaye atakuweka miaka 4 aje hana hela, au utakutana na mtu kidogo ana standard ambaye anaweza kukuahidi bwana, mimi nakuja mwezi wa fulani na akaonekana. Kwa hiyo cheki profile yako ulivyoiweka. Jambo la kwanza. Ukiwa umekaa muda mrefu sana, nimekuelekeza kwenye video iliyopita, zaidi ya miezi 3 au hata wiki 3 saa nyingine, ukaona mambo yaendi, delete ile profile, andaa email nyingine. Ni dakika 2 na sekunde kuandaa email, ingia tena. Sasa ukiingia safari hii, ushaingia katika safari ya kwanza, umeona jinsi mambo yalivyo. Kwa hiyo safari hii kidogo una skills na una experience. Weka sasa picha zako vizuri, andika maneno yako mazuri, na pale ukiingia naandika new, na watu wengi wanapenda sana watu new. Ushajua wale waongo wanafanyaje. Haya, hilo ni jambo la pili. Kwa hiyo usikae sana na picha zile zile, miaka inaenda miaka rudi, picha zako mbaya na nini. No, usikae sana. Ambalo ni jambo nataka kukwambia, ukiwa kule dating site unaongea nini na mtu? Kwanza inabidi ujue mtu ambaye anakutext ni wa status gani, amelipia. Waliolipia ni gold na premium au ni watu wazuri, lakini sio wote, wengine ni mascammers. Kwa hiyo kuwa mwangalifu watu wanapoingia dating site. Lakini mnazungumza nini? Je, huyo mtu umemsomaje? Anakwambia tu exchange WhatsApp au tu exchange hizi Skype Au anakusomesha. Wengine wanaingia mna chat humo humo kwenye dating site. Ukiona una chat na huyo mtu siku 2, siku 3, siku 4, akuombi mawasiliano yako, achana naye. Mtu ambaye amekupenda hapo hapo atataka mawasiliano yako, hata labda baada ya siku 2, tuseme tumempa siku 2 tu, atataka mawasiliano yako hapo hapo. Kwa hiyo inategemea samahani. Kwa hiyo inategemea na conversation gani unafanya na yule mtu ili wewe na yeye mkanani. Kwa hiyo ukiona mtu anakudelay, usicheleweshe muda wa kuchati na mtu hapo hapo akuombe mawasiliano yako, achana naye. Jambo langu la mwisho jamani, kama upo kule kwa muda mrefu, uko kwenye mitandao unatafuta kwa muda mrefu, alafu umejiwekea specific, mimi natafuta mtu ambaye yuko Canada, au natafuta mtu ambaye yuko Australia, au mimi natafuta mtu ambaye yuko Marekani. Hapana, haiendi hivyo ndugu yangu. Unavyotafuta hivi, kumbuka na Mungu amekupangia. Mwingine yuko anakesha miaka 4 5, yuko dating site, anatafuta tu mtu atoke Sweden. Tumia hekima ndugu yangu, fursa inaweza ikatoka popote. Unaweza ukaenda Europe, unaweza ukaenda Asia, unaweza ukaenda popote, fursa inaweza kutoka popote. Kwa hiyo jiweke kupata fursa popote, usipoteze muda, usipoteze miaka yako. Utasubiri mtu atoke Sweden akuoe au mtu atoke sijui Marekani akuoe, utasubiri mpaka utazeeka huko dating site. Fursa hata ikitokea China, China wana development nzuri, wewe hujaona makapo wa China wanavyoendelea. Sasa China inaweza nchi nzuri kabisa, watu wote wanakimbilia kupata. Ukipata fursa sijui nchi gani, angalia kama mtu anajielewa, mtu ni mzuri, kwa sababu jamani, kuna hiki kitu unaweza ukakaa na mtu akakubebisha kama mtoto, yani ukaenjoy life, alafu unaweza ukapata mtu anatoka England akakufanya kama mtumwa vile, kama kipindi cha utumwa. Kwa hiyo kwanza kuwa makini na mtu unavyochati naye, angalia yukoje, alafu pia usipoteze muda unatafuta specifically, mimi natafuta kutravel niende Italy. Hamna. Muombe Mungu, Mungu wa kwanza kwenye hayo mambo, Mungu atakuelekeza mtu sahihi. Na mtu ukiona mtu yuko vizuri, anaweza akawa nchi ya kawaida, mkaenda mkaanza kusafiri, huko, mkaenda nchi zote, ukashangaa umejikuta huko nchi ya Switzerland, umetoka Japani, umeenda wapi? Hii yote inawezekana. Kwa hiyo ukiwa unatafuta fursa, using'ang'anie, mimi nataka niende sehemu fulani. Jiweke kwamba unaweza ukapata fursa sehemu yoyote, na mtu anavyokuongelesha msikilize, isipokuwa tu kwa uangalifu na wa Nigeria, siwaseme vibaya, kuweni nao makini. Na pia mimi naishi sana na Waafrika ambao wanaishi nje, kama akili zao ziliwaruka vile. Kuwa makini sana, kuweni makini mnapokuwa huko kwenye mitandao jamani, kuweni makini. Mungu wa kwanza, lakini pia ukimachi na mtu ukishamuuliza, soma star. Kwa mfano star nauliza awe Libra ama star amezaliwa mwezi wa 9 wa 10, Aquarius au star Germany. Someni na star, soma characteristic, Google sechini, huyu mtu yukoje, huyu mtu ana character gani? Je, ana panic? Je, ana temper? Je, naweza nikaishi kwenye ndoa nikadumu bila kusafiri na kuteseka? Kwa sababu ukikosea ukaja huku maisha watu wanateseka, wanashindwa kurudi. Mwingine anaweza kukusaidia akakufanyisha na mbwa, mwingine anaweza kukufanyisha na paka. Kwa hiyo unahitaji mtu ambaye ana utu, ana hofu ya Mungu. Kwa hiyo omba ndugu zangu, kama una maoni toa. Mimi nimejitolea kukuambia vitu ambavyo wengine wamefanikiwa, wako wanaenjoy maisha yako, hawawezi kukwambia. Comment, toa maoni, like, share video. Asante sana kwa kunifuatilia na kutakia safari njema yenye mafanikio. Tukutane katika video nyingine. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Nini maoni yako? Uliza, niko hapa kwenye Instagram na wajibu watu wote, we uliza. Asante, kwaheri.